Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano leo nakuletea mada nzuri ya nini mpenzi wako akikuacha bila sababu ufanye. Hapa nimekuwa na maswali mengi sana naulizwa. Mpenzi wangu ameniacha bila sababu, nifanye nini? Ghafla tu mpenzi wangu amenitumia ujumbe, ameniambia tuachane, kuanzia sasa kila mmoja afanye maisha yake, bado nampenda, nifanye nini? Sasa inapotokea kwamba ulikuwa na mtu katika mahusiano, ghafla akahitaji kusitisha hayo mahusiano na wewe bado nampenda, basi kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili mradi uweze kupita katika njia sahihi, na ndiyo mada yangu ya leo. Sasa kwanza, kitu kinachoitwa kuachwa bila sababu hakipo. Yaani ikifikia hatua mpenzi wako anahitaji kukuacha, maana yake ni kwamba ana sababu zake. Sema wewe haujaziona, na ndio maana anasema mbona sioni sababu yoyote. Ana sababu zake. Inawezekana haujamfanyia kosa lolote, lakini kaona kabisa huyu mtu kesho sifiki naye, safari yangu na huyu mtu hatutafika, hebu ngoja nimwache mapema. Lipo kundi la namna hiyo, kakupima kakuona huyu ndio ananipenda, lakini siwezi nikafika naye hatua ya ndoa, wala hawezi akawa mke wangu au mume wangu. Sasa kwa nini niendelee kupoteza muda? Anakuacha. Lakini kuna yule ambaye anakuacha kwa umemfanyia kosa, lakini wewe ukaliona lile sio kosa. Kuna wakati unaweza ukamfanyia kosa mpenzi wako, alafu ukaliona mbona lile sio kosa, lakini kwake likawa ni kosa kubwa sana. Ikafika hatua akasema hapana, kwa hiki alichokifanya inatosha, hebu ngoja nimwache. Lakini wewe huku moyoni bado unasema mbona sijafanya kosa lolote, kumbe lipo. Hili ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu, kuna ambaye anakuacha kwa sababu alichokihitaji kutoka kwako ameshakipata, kwa hiyo haina haja tena kuendelea na wewe. Kwa maana fupi ni kwamba alitamani, hakukupenda. Sasa vile ambavyo alivitamani kwako ameshavipata. Sasa kama akavipata, anaona tu shamtumia, nishapita, ngoja nifanye mambo yangu mengine. Anakuacha katika misingi hiyo. Haya ni makundi matatu. Kwa hiyo usije ukasema sababu hamna, no. Sababu kwake zipo, hata kama kwako wewe huzioni. Sasa nini ufanye? Anayekuacha bila sababu, jambo la kwanza kulifanya, kaa kimya. Ni jibu zuri ambalo litamfikirisha sana na kumuumiza moyo. Unajua wakati mwingine mtu anakuacha ili aone unateseka kiasi gani. Yaani umeachwa leo, kesho unaanza ingia status huko, unaanza kuweka majumbe ya ajabu, sijui nini nini, wanaume hawafai, sijui akikuacha kufanya hivi. Yaani kila siku wewe ni mtu wa kuposti maujumbe status za ajabu huko, ili mradi aingie aone maumivu yako. Yaani una express maumivu yako kupitia mitandao. Mara umeposti picha unalia, mara umeposti kiemoji kinatoa machozi na vitu vya kijingajinga. Usijisumbue. Yaani anaposema bwana mimi nimekuacha, oh sawa asante, unakaa kimya. Kimya kabisa. Siku ya kwanza kimya, uko unafanya mambo yako, umia ndio, of course unaumia. Kwa sababu mtu ambaye unampenda kwa dhati akikuacha utaumia. Lakini maumivu yako usiyaongee kwake. Pata marafiki zako, share nao maswali, ulizana nao, jadili nao hayo mambo, ili mradi asije akakufanya ukafanya maamuzi mabaya. Lakini kwake try to be silent. Utashangaa. Hii ni mbinu moja ambayo inaweza ikamfanya ajione mjinga kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Kakuacha na upo kimya, status unatuma status za furaha, kila kitu happy, umtafuti, and you are simple like nothing happened to your life. Kama vile hakuna kilichotokea, unafanya maisha yako. Pale ataanza kujiuliza, huyu mtu vipi? Inakuwaje? Au kumbe alikuwa hanipendi?
Au ana mtu wake, kumbe huyu alikuwa na mtu wake huyu. Sasa pale unaanza kumwazisha mawazo mengi, mwisho wa siku kanarudi kenyewe mambo. Na akirudi una keep silent. Nataka turudiane, ambia kwa nimekosea, go ahead, endelea. Mbinu ya kwanza, ukiiweza hiyo utaenjoy sana maisha ya leo. Of course utaumia. Pain is normal. There is no wasema there is no gain without pain. Hata unapotaka kitu kizuri lazima uumie, na hata unapofanya maamuzi mazuri huwa yanakuwa na maumivu ndani yake. Kwa hiyo utaumia ndiyo, lakini still heshima yako, utu wako utakuwepo pale. Sio ile tumeachana asubuhi message 50, calls 100, usiku natumia text 200. That is a foolishness, ujinga. Unaumia lakini umia ndani ya moyo. Don't show your pain to others cause it is nothing to them. Hata ukiwaonesha hawajali. Sasa kuna haja gani ya kuonesha maumivu yako kwao? That is fact number 1. Jambo la kwanza kabisa hilo. Keep silent, kuwa kimya. Lakini jambo la pili, angalia zile sababu za msingi ambazo unazihisi wewe ni chanzo, alafu zifanyie kazi. Unapoachwa kuna sababu za msingi ambazo unazitrack wewe mwenyewe. Sawa, unahisi kwamba hamna sababu, lakini zipo. Hebu jiangalie katika tabia zako, lugha za mwisho kuongea naye zilikuwa lugha za namna gani? Tendo la mwisho kushare naye lilikuwa ni tendo la namna gani? Track your record, angalia rekodi yako ya nyuma kabla ya kusema tuachane, kulikuwa kuna nini? Yawezekana ulimjibu kidharau, hiyo dharau akaona hii haivumiliki. Yawezekana ulionyesha lugha fulani au ishara fulani ya dharau kwake, ya matusi, wewe ukaichukulia ni simple tu, mbona ni simple tu hii, lakini yeye akalichukulia katika uzito huo. Sasa hayo makosa ya analyze, yaorozeshe pale, ya kumbe ilikuwa ni shida, kumbe ni dharau, shida kumbe ni hii. Then unapoyajua hayo makosa, try to clear it by yourself. Anza kuyafuta na kuyafanyia kazi wewe mwenyewe. Hii ilikuwa ni tabia mbaya, no, sitarudia tena hii tabia. Hapa nilifanya makosa, sitarudia hili kosa tena. Hapa, kwa sababu wakati mwingine unafanya makosa kwa mtu fulani, anakuacha, anakuja mtu mwingine unamfanyia kosa lile lile, anakuacha, anakuja mtu, utakuwa unaachwa na wangapi? Ni kwa sababu hautaki kubadilika. Na wapo watu wa namna hiyo, yaani hata ajue kwamba mimi tabia yangu ni mbaya, yaani kuteki ile action ya kusema da, tabia yangu ni mbaya, aisee, wanaume hiki kitu kumbe hawakipendi, hebu ngoja niache. Tabia yangu ni mbaya, unajua wanawake kumbe hawapendi hiki kitu, hebu ngoja niache. Kuna watu hiyo hali ya kubadilika huwa wanaona ni utoto, ujinga, yani hawana, na ndio maana wanateseka kila siku. Ni kwa sababu wanajiona wao ni watiifu na ni wakamilifu kwa kila kitu, kwamba hata wakifanya kosa wanataka waonekane hawajafanya kosa. Huo ni ujinga. Makosa unafanya, ukifanya omba msamaha, jisafishe kwa kufanya mambo mazuri, maisha yataendelea. That is principle number 2. Tambua kosa, fanyia kosa, I mean fanyia kazi yale makosa yako ili uwe mpya. Akikuacha, fanya hivyo, itakusaidia sana sana sana. Lakini jambo la mwisho, chukua muda mrefu kutafakari kabla ya kurudiana naye tena pindi anapohitaji akurudie. Ukifanya jambo la kwanza, hiyo njia ya kwanza ya kukaa kimya, itakuja njia ya pili ya kujibadilisha. Njia ya tatu, atarudi huyu. Yawezekana atarudi. Kama sio leo, kesho. Kama sio kesho, baada ya miezi kadhaa. Sasa akirudi, lazima ufundishe moyo wako kutambua mipaka yake, kwamba ulipenda ndio, Lakini sasa hapo unapotaka kurudi sio. Hebu nenda sehemu hii. Wakati mwingine lazima akili ifundishe moyo nini cha kuamua. Nje hapo utateseka mno. Kwa hiyo anaporudi, pima aliondokaje. Kama aliondoka kwa mateso hivyo, akirudi akiondoka tena, umejiandaje kwa hilo? Ukiona maumivu yatakuwa ni makubwa kuliko furaha, achana naye. And that is the principle of happiness. Kanuni ya kuwa na furaha ni kwamba unapima katika haya mahusiano kiwango cha maumivu na furaha kipi kikubwa. Ukiona kiwango cha maumivu ni kikubwa kuliko kiwango cha furaha, achana nayo. Very simple hiyo kanuni. Na ukiona kiwango cha furaha ni kikubwa kuliko kiwango cha maumivu, endelea kuwa naye. Hata kama yapo maumivu madogo madogo ambayo yanatokana na kimadhaifu ya kibinadamu, lakini kwa kuwa kiwango cha furaha kinapatikana kingi, vumilia, maisha yaendelee. Kwa sababu hautakutana na mahusiano ambayo yatakuwa na kiwango cha furaha peke yake mwanzo mwisho, hayapo. Lazima mtakoruzana. Leo mmeamka mmechokozana hivi, ugomvi kidogo, jioni safi, furaha inaendelea, yako hivyo maisha. Kwa hiyo anapokuja lazima upime, nakubali au nakataa. Kama unakubali, unakubali kwa misingi ipi? Mwisho utafanya maamuzi sahihi kulingana na utakavyoona wewe. Hayo ndio mambo matatu ambayo nimependa nishare na wewe kwa penzi au kwa mpenzi ambaye amekuacha bila sababu ya msingi. Kaa kimya, tambua sababu na zifanyie kazi. 4, kuwa makini katika kufanya maamuzi pindi tu anapohitaji kurudi kwako. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini kubwa zaidi, asanteni na niwatakie siku njema.